Anasema kwamba siku ilivyotuka tukio hili, Jibril aliteremka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na akampa hizi taarifa kwamba huko Warumi washashinda, si ndio? Eh? Habari kabla na zamani, na maana Mtume alikuwa na mtandao, eh? Je, wakati wa Mtume mawasiliano na sasa ni yapi yalikuwa makubwa sana, eh? Wakati wa Mtume alikuwa na mawasiliano makubwa kuliko haya tulionayo sisi haya. Sasa leo mtu asema kwamba mwezi duniani ni mmoja. Kwa sababu gani? Watu wafungue pamoja, wafungue pamoja, kwa sababu wakati wa Mtume hakukuwa na mawasiliano. Hakukuwa na mawasiliano vipi? Jambo kubwa kama hilo ikosekane siku moja tu Mtume aje aambiwe kwamba bwana, kuna kisiwa fulani hakikai watu hicho, mwezi umeonekana huko, kesho fungeni au fungueni, eh? Isingeshindikana hivyo, si ndio mafunzo Mtume kajatufundisha? Kwa hiyo ishu ya mawasiliano kwa wakati wa Mtume haikuwa ishu kabisa. Tunaona tukio kama hili hapa, natokea huko katika ardhi ya Rum na Wafursi huko, lakini habari za Madina kwa ulaini kabisa, Jibrili aja tu akatoa habari, bwana, ile habari ile isha tayari, Warumi washashinda, ah, furahini sasa. Kwa hiyo angekuja tu siku moja akasema, jamani, ya Rasulullah, mwezi umeonekana huko bwana, waambie jamaa wafunge hao, au haya furahini, kesho Idi, mwezi umeonekana huko. Miaka 10 aliyokaa Madina Mtume sallallahu alaihi wasallam halijawahi kutokea hilo, eh? Au tuseme miaka 8 hivi 7 tangu kwa kufaradhishwa saumu halijatokea jambo kama hilo. Sasa leo inakuwaje hiyo kwamba ni ishu kuwa na mawasiliano? Mawasiliano yalikuwa makubwa kwa Mtume, sio kama sasa. Kwa kila watu washike mwandamo wao tu basi, ndivyo Mtume alivyokwenda.